Tuko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, Zaka Zakazi, uhali gani?
I say hali ni nzuri maridadi kabisa. Tumefika hapa tukiwa safarini kwenda tuliko kuzoea, kwenda nyumbani kwetu kwa pili baada ya Dar es Salaam katika ligi ya bara, nyumbani kwetu kunakofuata ni Mbeya.
Mbeya mara ya mwisho mmepata ushindi. Safari hii spirit ya timu, hali ya kikosi ikoje hasa kuhakikisha kwamba mnarejea tena na alama?
Spirit ya sasa ni kubwa kuliko ya safari ile tulikwenda na kupata ushindi. Sasa hivi timu ina hamu kubwa zaidi kwa sababu huu ni mchezo wetu wa mwisho kwenda ugenini kabla tujaanza safari za kimataifa, na itatupa ladha ya kucheza ugenini. Sasa kama hatuwezi kucheza ugenini tukiwa Tanzania, hatuwezi, tutashindwa kucheza ugenini tukiwa nje ya Tanzania. So lazima tutengeneze mazingira ya kuzoea ugenini tukianzia nyumbani, halafu tuende nje. Na kipimo ni hii sasa. Tunakwenda kule kuonesha ni namna gani tunaweza kucheza ugenini tukiwa, yani tuko tayari kwa kiasi gani kucheza ugenini tukiwa nyumbani, ili tuchukulie spirit hiyo kwenda kucheza ugenini tukiwa ugenini.
Mara ya mwisho kukutana Tanzania Prisons, Idris Mbombo aliingia kambani, na mara ya mwisho kutoka Mbeya Idris Mbombo tena. Mnaenda bila Rodgers Kola, kuna namna yoyote kikosi kinaathirika?
Ya, tungependa tuone na wachezaji wote. Unajua wachezaji ukiwa na silaha zote ndio unakuwa unajiamini zaidi, kwa maana kwamba nikigusa popote kuna silaha, nikigusa mkononi kuna silaha, mguuni kuna silaha, mfukoni kuna silaha. Kwa hiyo wanapopungua wengine inakuwa shida, lakini hayo ndio maisha. Hauwezi kuwa na kila kitu kila wakati. Kwa hiyo kuna wakati mwingine vitu vingine huwa vinapungua na you have to make do kwa kile ambacho unabaki nacho. Kwa hiyo sisi tuna hawa tulionao, tutakwenda kuwatumia. Mwalimu amefanya nao mazoezi hawa. Kwa bahati nzuri mazoezi yote yaliyofanyika yaliwalenga hawa. Ingekuwa wanaokosekana walifanya mazoezi na timu ikatokea bahati mbaya leo ndio wamekosekana kuanzia leo, ingekuwa pigo kwenye mipango, lakini mipango iliandaliwa bila wale. Kwa hiyo itakwenda hivyo hivyo.
Mwalimu ni mpya, hii ni mechi yake ya pili akiwa ugenini na yote anaenda kucheza Mbeya. Pengine kwa namna ambavyo amekaa na kikosi, kuna mabadiliko ambayo tayari kama Azam FC na uongozi mmeshashuhudia chini ya mwalimu mpya,
Of course mabadiliko chanya yapo. Lakini kipimo sio mechi moja mechi mbili. Tunataka tuende zaidi. Sisi hatuna, yani tunajua uwezo wanao kwa sababu kashathibitisha hilo. Mimi niwaambie tu katika makocha wote ambao wamesha kuja Tanzania hakuna kocha aliyofanikiwa kama huyu. Makocha wote ambao Tanzania hii tangu imeanza wamekuja, kwa maana ya mafanikio tu, sio CV kwa maana kwamba ya vitabu vingi alivyosoma au vyuo vingi, kwa maana ya kazi aliyoifanya, utukufu wa kazi, kazi yake ilivyotukuka.
kwa maana ya CV.
Hakuna kocha kama huyu Tanzania. Huyu ni kocha ambaye kashafika finali zote za Afrika, finali zote Champions League, kombe la shirikisho kafika, hayo manusu finali, sio marobo finali, makundi ndio kibao. Sasa hajawahi kuja kocha wa Tanzania wa namna hiyo. Makocha wote waliokuja ni aidha wamekuja kupata hatua hizo wakiwa hapa au wamekuja hapa wakiwa na hatua hizo hizo, kama mtu kafika hatua ya makundi kaondoka, sio kafika nini kaondoka. Kwa hiyo of course tulimleta Marius Omog 2013 akitoka kushinda kombe la shirikisho, lakini ni moja. Lakini huyu sasa mashindano yote mawili kapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ana jambo lingine hilo ambalo sisi tunalihitaji na hatuna haja ya kuangalia mechi moja mechi mbili. Tuna project ambayo tubidi tuiangalie na ndo anaisimamia sasa yeye.